Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji ya Jumanne tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu nikusogezee vile ambavyo imeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tusipoteze wakati, nianze kukunyambulia magazeti haya. Nianze na gazeti hili hapa la Mwananchi. Wenyewe wanakuambia kwamba vivuko Kigamboni ni maumivu tu. Hayo ndiyo wanayoyapitia wananchi wanaotumia vivuko hivyo kuende katika uendeshaji wake. Wagubikwa na siri nzito, huku TAMESA ikibebeshwa zigo la kugharamia bila msaada. Azam Marini anakuambia sasa katikati ya biashara za tajwa. Kigogo wa TAMESA afunguka. Wanasema saa 30 kuwasaka wanafunzi walevi shuleni Kibamba. Makonda anakuambia kaliamsha tena huko Arusha. Ripoti maalumu unaikuta katika ukurasa wa 4. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi hapa juu wanakuambia mawaziri wabunge watajwa kupigwa viwanja na wajanja. Tamu chungu anakuambia za El Nino kimbunga Hidaya kwa watu. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi wanakuambia hivyo katika kurasa zake za mbele. Moja kwa moja tukakamate mwelekeo. Mwelekeo wanasema kwamba maboresho ya Samia bandari ya Tanga yawezesha kuweka historia kwa kupokea meli kubwa. Anakuambia ashusha mradi wa maji wa bilioni 1.78 TANESCO Songas, mwisho ni Julai 31. Unakwambia hapa kila mwezi Samia hulipa bilioni 33.3 katika elimu ya bure nchini. Ukurasa nyuma hapa anakuambia usajili wa Aziz Ki Yanga ni kizungumkuti. Dau analotaka nyota huyo sio mchezo, na binaye amtangazia fedha ya uhakika. Anakuambia Akaminko Lianga njia nyeupe Simba, gumzo kuachwa kwa Samatta, Job na Chasambi Taifa Stars. Moja kwa moja tuende tukashika gazeti jingine hili hapa la Majira. Wao wanatuambia kwamba Talugwi yani TALGWU yamshukia vikali RC Makonda, yamshutumu kutumia matamshi kudhalilisha mtumishi wa umma katika wilaya ya Longido. Mwenyewe asema hatishiki, aidi kuendelea kuwapiga spana. Watanzania watakiwa kutumia fursa ya msaada wa kisheria BOT, wanasema kwamba kusimamia kuambia kanzidata ya taifa za ukopaji. Haya, wanasema Kinana akoleza kasi katika kampeni ya Rais Samia. Filamu ya Amazing Tanzania inayovutiwa utalii kutoka China. Serikali yatoa maelekezo madeni ya watumishi. Watu 102 Singida wafikishwa mahakamani kwa kusafirisha binadamu. Macron aupongeza ushirikiano wa Ufaransa pamoja na Ujerumani. Gazeti la Majira hili ukurasa wake wa nyuma nakwambia ligi kuu Tanzania bara kutamatika leo hii. Simba Sport Club kunguruma kwa Mkapa, Yanga Sport Club Azam Complex Mgunda ampongeza Gamondi. Hili ni gazeti la Majira. Moja kwa moja twende tukakamate Tanzania Leo. Wao wanatuambia Samia aweka historia CCM, akoshwa ajenda nishati safi ya kupikia, avunja ukimya. Wanakwambia wanaotaka kugombea. RC Shigela anasema wanawake muungeni mkono Samia. Makonda marufuku hospitali kuzuia maiti. Dr. Tulia akoshwa utendaji katika wizara ya ujenzi, amesisitiza aitaka TANROADS kupima ubora wa barabara. Wanasema hapa katika gazeti lako hili ukurasa wake wa nyuma kwamba hukumu dei mambo matatu kutokea, Twiga Stars kujipima na Sudani Kusini Mali kule. Hili hapa ni gazeti la Tanzania Leo katika kurasa zake za mbele. Moja kwa moja tukamkamate wa Machinga, wanakuambia Makonda nitawapiga spana wazembe, awajibu kiaina UWT LHRC, asisitiza hayumbishwi na kelele, adai kauli zao ni kama mziki wa masaji vile, adai mtumishi anayeona hawezi kufanya kazi mkoa wa Arusha aombe uhamisho kwa katibu tawala. Wazanzibari watarajia makubwa NMB Pesa County. Wamachinga hili hapa linakuambia kwamba serikali yatoa maelekezo madeni ya watumishi, kamati yaridhishwa maandalizi ya SGR safari za Dar Morogoro.
Gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa nyuma, mpenzi mtazamaji, wanatuambia kwamba Simba Sport Club sasa maombi kwa Geita Nyambaya Cup kuanza na 16 bora. Feisal Aziz Ki mmoja kubeba kiatu leo hii hapa, mpenzi mtazamaji. Twende tukakamate Nipashe. Nipashe wanatupasha nini leo? Wanatupasha kwamba kauli ya Makonda yapingwa vikali. Profesa anakuambia wanaharakati wataka ajitathmini. Ukurasa wa 2 mpaka wa 9 unaikuta habari hiyo. Hoja ya Askofu Shoo, rushwa ya aibu ya waibua wadau katika uchaguzi. Wanasema tathmini ongezeko la wagomba Zanzibar inakwambia haijafanyika. Haya, wanakwambia hapa wahojiwa na polisi unakwambia undani anayedaiwa kuuawa na mkewe. Vigogo katika halmashauri mifuko ya hifadhi waongoza tuhuma za ufichaji wa mali. Laini karibia 17,000 za tuma kwa namba hii zimefungwa. Gazeti lako la Nipashe linatupasha hivyo, mpenzi mtazamaji, twende tukaliangalie katika kurasa zake za nyuma. Anatuambia kwamba Aucho atamani kucheza na Chama, afunguka kukoshwa na uwezo wa mchezaji huyo na angependa, anakuambia pazia ligi kuu bara kufungwa leo hii hapa. Arsenal yamnyatia Bijolo. Moja kwa moja twende tukashike gazeti jingine, mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapa la michezo na burudani, sio gazeti jingine, ni gazeti la Mwana Spoti. Wao wanatuambia nini? Wanatuambia manapa Yanga Azam FC zaibeba vita ya Aziz Ki pamoja na Fei Toto, Simba yajichangia. Mpenzi mtazamaji, gazeti lako hili hapa kama unavyoliona la Mwanaspoti linatuambia hivyo, na ndio tunamaliza nalo katika magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo, siku njema kabisa hii hapa Jumanne ya tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, endelea kukaa na mimi hapa nilipo na kuandalia uchambuzi wa Amka na BBC ambao nitakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Wewe endelea kukaa na mimi.
Amka na magazeti na Mkatavi TV. Amka na magazeti na Mkatavi TV.